Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Vijana mkoani Mbeya wameshauriwa kuachana na baadhi ya vyama vya siasa ambavyo vimekuwa vikiwatumia vijana kuharibu maadili pamoja na mafunzo ya kuondoa uzalendo. Umefanyika mkutano wa hadhara katika kata ya Mwakibete jijini Mbeya, ambapo viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM walipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wakiongozwa na diwani wa kata ya Mwakibete Lucas Mwampiki, ambapo wamewasisitiza wananchi kuwa wazalendo na kuyaenzi maendeleo yanayofanywa na serikali.
Mimi mnaoniona hapa nimelelewa na Chadema. Mnaoniona hapa nimeenda kambi miezi 6 Ukerewe. Baada ya kuona ujinga ambao ulikuwa unafanyika kule na chuki ambazo tulikuwa tunapandikizwa vijana kwenda kuihujumu nchi, niliamua sasa hii sio sehemu sahihi ya kukaa. Nirudisha kadi, ikabidi nirudi CCM na niendelee kuitumikia nchi yangu. Wana Mwakibete, kwanza niseme kitu kimoja kwa wazee wetu ambao wana umri mdogo umeenda, ambao wameitumikia nchi hii, tuwape shukrani kubwa sana za dhati. La sivyo hii nchi tungeikuta kwenye mazingira magumu sana. Laiti tungefuata hii slogan ya wenzetu ambao wanaenda nayo. Ndugu zanguni, hata wengine ambao mlitoka Chadema, haya ninayoyasema mtakuwa na picha kamili. Nadhani miaka iliyopita huko nyuma wazee walikuwa hawapiti barabarani na nguo za CCM, uongo? Wazee walikuwa wanatukana, wanapigwa makofi. Hizo zote zilikuwa ni sera za Chadema kwa ajili ya kuihujumu nchi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa Mheshimiwa Diwani alipotangaza mkutano, ikabidi sasa na mimi nije hapa angalau niweze kutoa elimu hii kwa vijana ambao wako Chadema, wanatengenezewa mazingira ya kuichukia nchi yao, wanatengenezewa mazingira ya kuchukia wazee wao ambao waweka katika dunia hii.
Waambie.
Ndugu zanguni, niwaombe kitu kimoja. Chadema si chama sahihi katika nchi ya Tanzania. Chadema ni chama ambacho kitatuletea vurugu na hatutakaa kwa amani endapo tusipofanya maamuzi magumu ya kukikataa hiki chama.
Lakini kuna vyama vingine havina itifaki, mwenyekiti. Kumbe iko. Kuna nipe maiki hapo niongee, nipe maiki hapo niongee. Hakuna utaratibu. Lakini chama kinachoongoza watu, chama kinachoongoza serikali, chama ambacho kinasimamia nchi, lazima kiwe kina utaratibu. Saa hizi huko wanagombana kweli. China amehama mji. Mwambigija sasa hivi anaomba naye, naomba niongee kwa dakika 5. Mwambigija wakuomba muda kweli leo. Mwambigija leo anaomba muda. Wamepigana, wanapigana kweli. China ndio wanamfukuza chama. Sisi tunasikia. China yule wanamuita mwenyekiti wao wa mkoa, sasa hivi ndio wanamfukuza chama. Wamemng'ang'ania kweli. Tuachie chama, tuachie. Bora na muamini mtu anasema aje Mbowe. Yaani mkoa mzima chama kinashindwa kutatua mgogoro mpaka aje mwenyekiti wao wa taifa. Hicho ni chama? Ni chama hicho? Mwakibete hapa tuna mwenyekiti ana akili. Ukileta mgogoro anajua maamuzi yake yako hapa, ataingia cha cha cha, anamaliza, unakaa pembeni. Wewe unataka chama aje Samia Mwakibete kweli? Wameshikana kwa saizi, hatukubali, aje tu Mbowe, aje Mbowe ndo atatua huo mgogoro. Hapo wanataka leo tuwaaminishe. Sugu alifikiri hela inatosha. Alikaa miaka 10 akajua amevuna, amejenga na hoteli, maisha yanaenda. Leo anatamani tena. Mweke hapo. Ni wake. Nyanyua hapa ni wake. Naona kuna baadhi, kuna wahuni wahuni huko, nyanyua. Nikisema wahuni tunafyagia. Wahuni sha sha pu. Asanteni sana.
Sasa maswali yangu yatakuwa ni matatu tu. Nyie wananchi mtaamua tupate vituo vya afya au tupate wasanii.
Vituo vya afya.
Naomba nirudie tena. Wananchi wa Mwakibete mniambie, tupate kituo cha afya au tupate wasanii? Kituo cha afya sio? Tulieni. Tujengee.
Tujengewe madaraja.
Hebu tutulie tena, tujengewe shule au tupate wasanii?
Tujengewe shule.
Mwambie jirani achana na usanii. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi niwaombe sana, yawezekana mkaniona hivi, lakini niwaombe, maisha ya mwanadamu yanahitaji mikakati. Maisha ya mwanadamu yoyote yule yanahitaji maendeleo. Hatuwezi kuishi kwa propaganda za kisiasa. Ya lazima tuishi kufuata misingi ambayo siasa yetu inagusa maisha ya watu. Ndugu zangu, Mbeya mjini limekuwa ni jimbo kama kisiwa miaka 10 mfululizo. Ndugu zangu, niombe wale kina mama, kina baba, vijana wasiojiweza. Dr. Tulia aligawa bima 3,000 pale Tugimbe. Wangapi walishuhudia? Punga mkono. Punga mkono ndugu zangu. Bima 3,000 ziligawiwa bure. Lakini amezungumza sana mheshimiwa diwani. Akina mama zaidi ya 100 walipewa fedha 100,000 100,000, jumla milioni 100, waendeleze maisha yao na watoto wao. Huko nyuma hata sindano za viatu hatujaipewa ndugu zangu. Mkitangaza matatizo, alikuwa na jibu moja yule muhuni, anasema komaeni makamanda, komaeni. Niwapongeze wana Mbeya, mmeamua kumkomaza yeye mwenyewe. Hatuwezi tukaamua kuleta siasa kwenye maisha ya watu ndugu zangu. Ndugu zangu akina mama, saizi lile jengo la pale Meta, mimi naongea mambo kwa ujumla. Jengo la Meta kina mama 400 wanajifungua kwa wakati huu mmoja. Hiyo ndio siasa ambayo tunahitaji Mbeya mjini. Tulikuwa na mafuriko sisi pale Isese 2019, shule ya msingi walifunga siku 3. Tulipowapigia simu waheshimiwa wabunge, huyu Mr. Yoyo huyu wa Mbeya alisema, ndugu zangu, komaeni makamanda, tafuteni mawe mweke. Alikuja Mheshimiwa Tulia aliweka karavati 8. Kwa ndugu zangu, mimi niseme tu, maisha ya mwanadamu hayahitaji siasa sana, lakini maisha ya kila siku ndio siasa. Shule zote sasa hizi mmeona zilizochakaa zinafanyiwa ukarabati. Aliyezifanya ziwe magofu ndio huyo anayesema tulimpora ubunge Mbeya mjini. Ni kweli? Ndugu zangu wananchi, niwaombe sana, haya maisha ni hatima yetu sisi wenyewe. Waliokuja kwenye siasa kama mtaji wa maisha yao, ya lazima tuwasugue gaga kama walivyo wao wenyewe.
Hivi leo watu wazima ni viongozi, wanataka kutawala nchi, wanaomba ridhaa, wanagombana. Niwahi kusema mimi pale kwamba leo akija Chadema hapa, mkisema wasali, hakuna mtu anayefumba macho. Hakuna mtu anayefumba macho kwa sababu hawaaminiani. Wakila chakula pamoja, hakuna mtu anaenda kujisaidia. Hawaaminiani. Nawaambia ukweli, waje waseme ukweli, wanaaminiana. Leo wanapambana, tulia tulia. Maliza kwanza changamoto iliyoko ndani mwako. Wamegawanyika. Hapa juzi alikuja Mbowe, ndio akavunja makundi. Kulikuwa na ofisi mbili za wilaya, waje wakanushe. Leo anazungumza tu Tulia Tulia, na ndio maana hawazungumzi maendeleo, wanalia na Tulia. Wamwache Tulia atulie, wamwache Tulia atulie, kwa sababu mtu ambaye ameleta maendeleo kwenye jimbo hili kwa muda mfupi ni Tulia. Mimi nimefanya kazi na Sugu, na asiombe akanigusa siku moja. Mimi nilimpokea, na ninasema kweli, mimi nilimpokea. Mengine sasa kusema ni ya kibinadamu sana. Anajua alipokuja, anajua nilivyoishi naye mpaka alipofika. Lakini waache kumsema Tulia, waache.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.